Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mange Kimambi, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemwandikia Zuchu ujumbe mzito kwelikweli, ambapo nimekwisha kukusomea. Ujumbe ni mrefu, so tukisema tuanze tena hapa kusoma, nataka mimi nikusogezee tu maoni ya watu, lakini kifupi ambacho amekisema ni kwamba Zuchu ni anajiaibisha kuomba ndoa mitandaoni, kuomba ndoa kwenye redio. Anasema kwamba ndoa ataipata 100% ataolewa na Diamond, lakini maisha ya ndoa yatakuwa ni machungu kama limao, kwa sababu mwanaume atakuwa kila siku anamsimanga kwamba si ulinilazimisha nikuoe, sasa sitaki usumbufu. Anasema kwamba ya yote Zuchu anayafanya ile tu kutaka kuonekana kwamba yeye ndo kamteka na kamweza Diamond Platnumz mpaka amemfanya akawa mke. Kitu ambacho kitakuja kimtese sana baadaye. Mwanaume kama anakupenda hawezi kukuruhusu kukusubiri ujizaririshe mbele ya dunia ukiomba akuoe. Anasema kwamba na kama Diamond akilegea kwenye hili, Zuchu mwenyewe hachelewi kupiga goti mwenyewe na kumpropose Diamond. Anasema haya, pambana dada, leo ni Valentine Day alafu ni Ijumaa angalau ya mkeka. Sasa Mange Kimambi baada ya kuwa amesema hivyo, yakasema pia kwamba zingatie tu hapo, unaweza ukaolewa lakini maisha ya ndoa yakawa machungu kwa sababu ya kufosi mwanaume akuoe. Huu ujumbe ni kwetu wasichana wote, kwa sababu kwamba na akisubutu kumzalia tu na mtoto atamkataa kama watununu. Mwambino atakuja kujiolea zake jini mahaba. Anasema kwamba kuhusu binadamu wenzie kwamba kuhusu binadamu wenzie amwachie Alikiba, Omari Nyembo na Juksi. Yakasema pia kwamba Zuchu asome ujumbe huu bila chuki yoyote, atashukuru baadaye. Kwa sababu kwamba yani umemshauri hapa kama dada, ila yeye ataona una mbolo. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema safi Mange Kimambi, mimi nimekuelewa na ujumbe huu hauna nia mbaya kwa Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba umeandika point I say, ila kuna mtu ataona kama umemuonea. Huyu akasema kwamba after discovering myself worth, I only beg God to bless me with whatever I want. Yakasema pia kwamba nasemaje? Anasema kwamba wanaume wanajua nini ambacho wanataka na wanajua nini wafanye. Wanawake tuache viherehere, ukihitajika utajua tu. Yakasema pia kwamba akisoma ujumbe huu bila kupaniki na akaweka chuki yake pembeni, kuna kitu atajifunza. Yakasema pia kwamba sio nasemaje dada Mange, eti Diamond kamposti Zuchu akakujibu eti, alafu kasema inzi wa mitandaoni. Yakasema kwamba ni kweli kabisa dada Mange, mwanaume niliyeolewa naye mie alizaa nje watoto 6, kila mmoja na mama yake, ila alikuwa hataki ndoa kabisa, na walikuwa ni rika kwamba na walikuwa ni rika lake, mie kwake ni mdogo, tumepishana miaka 10. Kwa hiyo nilikuwa nawaza vitu vyote ila sio ndoa. Mara siku ya siku naamka asubuhi ananiambia yupo tayari kunioa. Hata sikushtuka, nilijua tu akaamua tu kunifurahisha leo. Nilivyokubali akaniambia naomba uniunganishe na mtu anielekeze processes za kulipia mahari ya Wamasai. Wewe, ndani ya miezi 4 tu tayari nina pete kidoleni. Sikuwahi mwambia chochote kuhusu kunioa. Basi hao baby mamas wake wananiona fundi sana, wananiheshimu balaa. So huyu hapo maelezea namna pia na yeye alivyopatana na bwana wake. Huyu hapa akaja akasema, anasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba hongera sana kwa sasa kwamba hongera sana. Sasa kuna mtu akizalishwa tu anataka aolewe na mwanaume. Anasema kwamba akioa kwamba anataka aolewe au mwanaume akioa mtu mwingine anaona kaonewa. Kwa nini uzae hujaolewa? Kwa nini ukimbilie kuzaa? Hiyo ndiyo riziki yako ndugu.
Anasema kwamba mpende mumeo na watoto wake, Mungu akubariki. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema Zuhura, usijibu huu ujumbe, sio wako peke yako. Hii ni message inawahusu mabinti wengi sana wanaolazimishaga ndoa kwa wapenzi wao. Anasema kwamba tumekuelewa dada wa taifa. Kwa sasa kwa Mamange, usichoke kuongea na mabinti zetu. Mimi binafsi kama mama natamani watoto wetu waachane kwanza na kwamba waachane kwanza kujiingiza kwenye haya mahusiano, yanaharibu sana akili zao na kujikuta wanashindwa hata kufocus na maisha mengine kwa kujiingiza kwa wanaume wazima, tena wanaume wasiokuwa wa kweli wa mapenzi. Inauma sana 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 sana. Naona mabinti wengi wanavogaragazwa na mapenzi mpaka kukosa ujasiri kabisa. Anasema kwamba na kujiharibia maisha yao. Anasema kwamba huku wanajiona wanajionea sisi wazazi wao tunaoyapitia kwa baba zao. Kwa nini hawasikia isee? So sad. Yakasa kwamba ukimsikiliza Mange Kimambi hutapotea. Yakasa pia kwamba hili sio kwa Zuchu tu. Ni kwa wazazi walio kama, ni kwa wote walio kama Zuchu. Anasema kwamba tumepokea dada. Yakasa kwamba nasemaje? Anasema ukisoma ujumbe huu pasipo makasiriko, kuna pointi ni muhimu sana, zitakufunza kitu. Ya, huyu akaja akasema kwamba huyo Zuhura bwana akiolewa, anasema she will end up with heartbreaks. Anasema kwamba na depression kama zote. Anasema pia kwamba na mwishowe apewe divorce. Huyu akasema pia kwamba hapo ndipo atajifunza kumove on. Huyu akaja akasema maneno kuntu sana kutoka kwa dada wa taifa, huenda mdogo wangu Zuchu akasikia.